Hello, hello, once again, once again. Kwa muda mrefu kidogo hatujaweza kurekodi video yoyote kwenye channel yetu pendwa ya Kripton Tanzania. Ya madarasa yetu yalisimama kidogo kwa muda, kuna changamoto ambazo tulipata zilikuwa nje ya uwezo wetu, lakini tumeanza rasmi kutoa huduma ya madarasa ya bure kupitia YouTube channel hii ya Kripton Tanzania. Somo letu la leo, watu ambao wanapata shida, ilikuwa tukaenda kuelezea kwamba ni jinsi gani ya ku-add coin katika Trust Wallet yako, katika kipo chako cha cryptocurrency. Unaweza kuadd vipi coin ambazo ulinunua labda kwa wakala, unataka akupelekee kwenye Trust Wallet yako moja kwa moja. Umenunua labda kwa wakala, unataka kupeleka kwenye nini? Kwenye Trust Wallet yako. Sasa ukishanunua utapata vipi hiyo address yako, au utaziona vipi kwenye kama zimefika kwenye kipochi chako? Kitu ambacho cha kufanya, lazima udownload Trust Wallet yako. Mimi Trust Wallet yangu nisha download hii hapa. Ni hii hapa nisha download tayari. Nitaifungua moja kwa moja. Moja kwa moja nitaifungua. Ya, itafunguka hapa. Baada ya kufungua ile wallet yangu mpya kabisa, ni mpya kabisa. Ni mpya kabisa. Ni mpya kabisa hii wallet. Ya, hii ndio yangu mpya kabisa. Coin ambazo tutaenda kuangalia leo namna gani ya kuzihadi ni coin kama 7 hivi. Coin ya kwanza tutaenda kuangalia ambayo inaitwa FTM, FTM, BSW, Matis, Keki, Uni, 1 inch, Sushi na Dodo. Namna gani ya kuadi hizo coin, namna gani ya kuchukua address yake na namna gani ya kuangalia bei yake. Hii ndio wallet yangu ya Trust Wallet. Sasa ukitaka kuzi-add hizi coin, utaingia hii sehemu hapa juu. Hapo juu uta click hapa, utaambiwa search token hapa. Una search nini? Hizo token ambazo unafanyaje? Unataka. Unazitaka. Ina maana kama unataka ku-add FTM, it means utaandika hapa FTM. Hii ndio symbol iko inaitwa Phantom. Hii ndio symbol yake inaitwa nini? FTM. Ina maana utaangalia unataka utumie network gani au blockchain gani. Kama unataka, ina maana it means kama unataka utumie blockchain ya ERC20 utaweka ERC20, kama BEP2 utaweka BEP2. Lakini nzuri zaidi kama unataka kutumia, tutumia hii hapa ambayo ipo automatic. Uta switch on. Uta switch on hapa. Uta switch on. Baada ya kuswitch on utarudi nyuma. Uta refresh, utaikuta hii hapa. Bei ya FTM kwa leo bei yake ni hii hapa. Na imeshuka kwa asilimia ngapi? Kwa asilimia 4. Na FTM pia yenyewe iko tu normal. Hapa unaona tu imeandikwa coin. Huu upande wako wa kushoto imeandikwa tu coin. Tofauti na coin zingine tutaenda kuona. Na utaka kuangalia grafu yake pia unaingia hii sehemu kuangalia grafu yake. Grafu yake ya FTM tuingie hapa. Hiyo ndio grafu yake. Unaangalia grafu yake, utaka kuangalia kwa lisali moja ilipanda kwa asilimia ngapi? Kwa lisali moja na watu ilipanda kwa asilimia 1.32. Umeona ilipanda kwa ndani ya lisali moja. Kwa hiyo ndio sehemu ya kuangalia nini grafu yake. Lakini kama sasa utakuwa kama umezinunua hizo FTM, it means kwamba utaziona zinasoma hapa. Ngoja niachie hapa ili uweze kuona.
Kwa kuwa mimi sina FTM hata moja, kwa hiyo imesoma nini? Imesoma 0, yani sina FTM hata moja. Kwa kama ina maana kama unataka ununue hizi FTM kwa wakala, kama kawaida utaingia hapa kwenye receive, uta click receive, then utachukua address yake hapa, utacopy hapa, then utaenda kumpelekea wakala. Akishakutumia wakala, zitaingia, utaziona hapa FTM zako. Ndio namna ya kuadd FTM. Pia hata nikienda kwenye swala la kuadd coin inaitwa Dodo, pia ni hivyo hivyo, procedure ni hizo hizo. Unaingia hapa juu, una search Dodo, unaangalia unataka utumie network gani. Kama unataka utumie BEP20, ERC20, ERC20, lakini hii usitumie hii Dodo 1 Dodo, tumia hizi mbili, hii BEP kata BEP20 au ERC20. Lakini ningependekeza utumie hii BEP20 sababu BEP20 ina makato madogo. Kama kawaida pia utai switch on hapa, uta switch on pia, utarudi tena nyuma kama kawaida, uta refresh hii hapa Dodo. Dodo bei ya leo ni kama kawaida, ipo kwenye dola 0.122984 bei ya leo, imeshuka kwa asilimia 3.16. Yenyewe huku inaonyesha nini? Inaonyesha network gani iko BEP20, tofauti na ile nini, ile Phantom. Phantom mwenyewe hajaonyesha hapa network gani, lakini hii Dodo inaonyesha ipo network gani au iko blockchain gani, ipo kwenye network ya BEP20, imeonyesha kabisa, imetuonyesha hapa. Pia utaka kuangalia grafu yake, pia unaingia hapa kama procedure za ile FTM Phantom coin. Unaingia hapa, unaangalia grafu yake. Hii grafu yake ya one day, one day ilishuka kwa asilimia 3.2, asilimia 3.02. Tukiangalia kwenye 1 hour ilipanda kwa asilimia 1.64. Kwa hiyo ina maana kama utanunua, ni maana Dodo zitasoma hapa. Sasa hizi sijanunua kwa sababu imesoma 0.0 Dodo. Imesoma 0 Dodo kwa sababu sijanunua. Nimesema akaunti yangu ni mpya nini? Pochi changu hiki ni kipya cha Trust Wallet. Coin yoyote vile, procedure ni hizo hizo. Procedure ni hizo. Unataka ku add 1 inch, si unataka ku add labda sushi, unataka sijui ku add sijui do, yani coin yoyote, procedure ni hizo hizo. Umeona, nitatolea coin nyingine pia ya mfano moja ya mwisho hapa ili uweze kuelewa zaidi, ya moja ya mfano ya mwisho, na pia utaenda kufanya practical zako coin zako unazozipenda utafanya. Labda nitafanya coin labda ya mwisho hapa, labda tufanye kutoka ku add Matic. Procedure ni ile ile, unaingia hapa juu, unaandika hapa juu Matic. Umeona, Polygon Matic imekuja. Ambapo tunakuwa tu add hapa ni coin hii hapa ya hii ndio yenyewe Matic. Hii Polygon Matic hii ndio yenyewe tuna switch on hapa. Hizi huku hizi achana nazo kabisa, hizi achana nazo kabisa, hizi. Hizi hazihusiani kabisa. Hii hapa lazima uwe makini kwenye ku add coin. Ili unavyoenda kama unataka kuchukua address yake ili kwako iwe rahisi. Utaiadd hapa. Then utarudi nyuma, uta refresh hapo. Uta refresh Polygon hii hapa, Polygon Matic. Bei ya leo ya Polygon Matic iko kwenye 0.734336, imeshuka kwa asilimia 5.57. Hii pia haionyeshagi iko network gani. Pembeni kumeandikwa kama kawaida nini, imeandikwa coin, haionyeshi network gani, lakini hii ipo kwenye network tuseme kama sana sana ipo kwenye network ya Polygon. Umeona, ipo kwenye Polygon. Pia grafu yake unaangalia hapa kama kawaida, utaka kuangalia grafu yake inavyoenda. Tukiangalia kwenye grafu yake one day imeshuka hivyo kwa asilimia 5.58. Kwenye 1 hour naona ilipanda kwa asilimia 1.32. Pia kama utanunua ina maana pia hapa zitafanyaje? Zitaongezeka. Unataka kuchukua address yake, una ingia kwenye receive, then una copy, unampa kama agent akuingizie, akishakuingizia zitasoma hapa. Kwa hiyo hiyo ndio procedure jinsi ya kuadd coin kwenye nini, Trust Wallet yako. Namna ya kuadd coin kwenye Trust Wallet yako. Kama utakuwa na swali uta comment, lakini mimi naomba kwa leo niishie hapo. Nahisi umenielewa vizuri na nafurahi kwa kuangalia hii video. Kama hujasubscribe, nilikuwa naomba usubscribe channel yetu ili uweze kupata notification mbalimbali ambazo zitakuwa zinajitokeza. Maana tumeanza rasmi kuposti madarasa. Tulikuwa kimya kwa muda mrefu kidogo, lakini tumerudi rasmi kwa ajili ya kusaidia watu wote kwenye ulimwengu wa cryptocurrency. Naomba ushare video, like na ucomment. Asante sana.